Bwana, wana Simba mko vizuri?
Ya, tuko gudi, tuko salama. Na huyu ndio jemedali wangu. German Machine, ni Mtanzania lakini anaishi Ujerumani. Yule anajiita chuma cha Mjerumani, chuma cha Mjerumani ndio hiki. Yeye ni kopi tu, lakini huyu ndo anaishi Ujerumani.
Sawa, ilikuwa Simba dhidi ya Singida 1-0 kwenye mazingira ambayo kimsingi kama mechi ilikuwa ngumu sana.
Mechi lazima iwe ngumu. Singida hawajawahi kuonyesha mchezo mwepesi kwetu hata siku moja toka wakiwa EF. Tunawafunga lakini tunawafunga kwa kuwaforce. Lakini wao walivyowanunua ndio wamekuwa wagumu zaidi. Hata unaona mchezo wao wa kwanza tuliwafunga goli moja kama hili. Hatujawafunga goli mbili wala goli tatu. Tunaamini tunapopata ushindani kama huu ndio tunapoendelea msimu ujao kwenda kuboresha kikosi vizuri. Hata kufika fainali ya mashindano makubwa barani Afrika tumepata ushindani kutoka timu kama hizi. Lakini sio unacheza nayo first 11 anaweka benchi wachezaji 7. Huwezi kuona ushindani, huwezi kujua mapungufu yako. Kwa hiyo leo hapa tumeona mapungufu yetu yalipo, tumeona wao mapungufu yao yalipo, tunajipanga kuelekea mchezo unaofuata ambao tunaenda kucheza nao tena hawa. Tunapumzika siku mbili tu. Baada ya hapo tunaenda kucheza nao tena. Kwa hiyo naamini huu hautakuwa mchezo mwepesi. Washafungwa michezo miwili ya ligi kuu. Tunaenda kukutana tena kwenye FA. Hawatokubali kufungwa tena. Kisi tunawaambia watake wasitake, Simba anaenda finali ya CRDB Bank.
Kuna namna mlikuwa na hangover hivi ya kucheza finali?
Ya, ni kweli mwenyewe umeona timu imepumzika siku moja tu, wamerudi wamepumzika siku ya pili, jana wametoka kufanya mazoezi. Leo wanaingia kwenye mechi. Unaona kabisa hii back to back ambayo imetuumiza. Hapa tumecheza michezo minne back to back. Tumeenda kucheza mchezo wa tano kule Morocco, tumerudi tumecheza mchezo wa sita. Ule mchezo wa saba. Wachezaji wamepata mapumziko ya siku moja tu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wachezaji wengi wamechoka, lakini wanacheza kiuzoefu. Na kwa tunashukuru wamepambana, tumepata pointi 3 na goli moja. Golikipa wetu ameongeza clean sheet ya 17, tunampongeza. Naamini yeye ndio golikipa bora msimu huu. Kwa hiyo naamini Ndese Mukwala umemuona?
Mimi nimemuona.
Umemuona ule steka refu kuliko goli?
Nimemuona.
Amerejea. Joshua Mutale Budo umemuona?
Nimemuona.
Amerejea. Man of the match wa fainali ya shirikisho barani Afrika. Haijalishi kuna Madevu kule, kuna Kamala, kuna ule kiungo wao fundi, mwingine anahitajika barani Ulaya, lakini Joshua Mutale Budo katoka service barani Ulaya karudi, anaonyesha makeke yake, anakuwa man of the match kwenye mchezo mkubwa wa fainali. Unaonyesha kwamba Simba tuna wachezaji ambao wamekomaa. Msimu ujao Simba haikamatiki, haishikiki, haibebeki. Kwa hiyo wao wanaolalamika watapeleka sana barua kasi. Watapeleka sana barua kasi.
Na ile tarehe 15 inakaribia na wao bado wanasema hawachezi.
Waache waondoke huko Rwanda, sio wanasema wamealikwa Rwanda, waende Rwanda. Wana misemo miwili, hatuchezi kwenye NBC Premier League. Alafu kule kwenye FA wameandika, wameongeza neno, hatuchezi ngo, sisi ndo tunaenda kumalizana na hao watoto wao. Hapa tumewafuta jasho tu, kule ndo tunaenda kuwashenyeta kule. Hatutowaacha salama, kule tutamalizana nao. Mimi naamini Singida sio timu nyepesi hata kidogo. Ni timu ngumu, lakini kwa sababu Simba ni professional, wana wachezaji wenye uelewa mkubwa, wana benchi la ufundi liliokuwa bora na viongozi wetu waliokuwa bora. Naamini ndio kilichofanya siku leo kupata matokeo, lakini tumepumzika siku moja. Wao na zaidi ya siku 8 wamepumzika, hawajacheza mechi. Kwa hiyo unaona kabisa wao walikuwa na nafasi kubwa kupata matokeo, lakini wamekosa matokeo. Tumepata Simba Sports. Kwa hiyo naamini ubaya ubwela umewafikia. Tunawahakikishia tupande nao ndege, wasipande uso wa kima. Wanakwea ndege pale Terminal 2, tunaelekea Karatu kwenda kumalizana nao.
Ubingwa upo?
Wa Tanzania kabisa kabisa.
Are you a Simba fan?
Yes, of course.
Okay.
Nazungumza Kiswahili, mimi nazungumza Kiswahili.
Kiswahili kumbe unakijua.
Nazungumza Kiswahili, Kijerumani, Kiingereza sana tu.
Uko vizuri. Ubingwa upo?
Kabisa, ubingwa upo. Upo kabisa na wala sina hofu yoyote mimi. Kabisa.
Bwana, mimi nikushukuru na kila laheri, tukutane Manyara bila shaka, ambako pia mchezo utakuwa ni mgumu, sio?
Nitakuwa mimi nakaribia kwenda zangu Ujerumani.
Shukrani sana.
Lakini namtakia bosi wangu mafanikio mema, wa isipokuwa tu mimi naomba waandishi wa habari muwe mna fair kidogo mnapofanya mazungumzo na wapenzi wa mipira. Muwe mna fair. Msibalance upande mmoja tu. Muwe ya?
Ujumbe umefika. Ujumbe umefika.
Asante sana.
Shukrani.